To the coastal region now, an alleged racket involving recruitment of Kenyans seeking greener pastures in Gulf countries has yet again surfaced in the coastal city of Mombasa. Scores of unsuspecting residents came forward to lament a deal gone sour in the hands of recruitment agency operating in the town. KTN's Francis Ontomwa has that report.
When Abdallah Halfan got news that he will land a new job as a security in-guard in Qatar, he did not think twice. The father of two jumped for the offer with gusto. However, regrettably, the offer became jaundiced. The man spearheading the overseas plans was later to be pronounced dead by his close associates, something that is finding difficult to buy.
Aliniambia kuwa ako na visa za kwenda Qatar as a security officer. Kwa nikamtrust through my colleague ambaye ni broker na nikalipa hiyo pesa, lakini baadaye kumbe alikuwa ni mwongo, hakukuwa na safari yoyote. Ndio ikakuja kuwa ati amekuwa mgonjwa, amelazwa hospitali, then later on tukaambiwa amefariki, mwili hatukuonyeshwa na akazikwa hivyo hivyo kiholela holela.
Abdallah is just one among the over 200 allegedly exploited by the same man, one Suleiman Mohammed, operating under the guise of Chandarua Recruitment Agency. He allegedly made way with over 4 million Kenyan shillings just from the deal. At the Human Rights Agenda offices Mombasa, we meet up with scores who have undergone a similar ordeal.
Na wengine wameuza vitu vyao, wameuza wengine matuktuk, wengine kama sisi tumekopa ili tupate kuanza maisha, lakini mpaka sasa hivi pesa zetu zimedhulumiwa na wengine hatujui sasa hivi tunafanya nini.
This woman, said to have played conveyor belt in the dealings as a broker, nearly dragged herself into hot soup as she made all efforts to stay clear the racket.
Napeleka watu, lakini mimi sichukui pesa, pesa nachukua yeye mwenyewe. Na yeye akituambia kwa mtu akiondoka atatupa sisi commission mpaka aondoke. Ambaye hata huyo Kadara ashanilipa mimi commission ambaye mtu mwingine shampeleka kwake. Ananiambia maana mimi Sulama nilikuwa simjui, ni yeye Kadara ndio alinionyesha ofisi. Mimi si agent, ni broker. Yani nikipata mtu napeleka na mimi nipate kitu tu, ushaona?
Efforts to reach implicated agencies on phone went futile. Several warnings have been issued to Kenyans against rushing to pay monies to people claiming to be organizing jobs for them abroad. But just what exactly continues to lure unsuspecting Kenyans to Gulf countries?
Kitu ambacho wanavutiwa kule vijana, akiangalia pengine mshahara wa huku akifanya kazi haezi akapata mshahara wa zaidi ya shilingi 15,000, lakini ataidiwa akifika kule atapata almost 40,000.
Human Rights Agenda is now mounting pressure for thorough investigations to be conducted, while at the same time calling for immediate inspection of recruitment agencies across the country.
It does not matter whether this old man died or not. For us, what we want to see is justice to these Kenyans.
Cases of exploitation by recruitment agencies have increased here in the coast region as many jobless Kenyans come out to take their chances. But the challenge now remains on the state to flush out such bodies. Francis Ontomwa, KTN, Mombasa.